Ni shetani tu asiyetaka ufanikiwe.
It is only the devil that does not want you to prosper.
Tunapozungumza giza, tunapozungumza umaskini, tunapozungumza magonjwa, tunapozungumza vilio na huzuni, ni kundi moja.
When we speak about darkness, when we speak about poverty, when we speak about disease, when we speak about sadness and crying, it is the same group.
Shetani, giza, umaskini, magonjwa, huzuni, vilio viko kundi moja.
The devil, darkness and poverty, sickness, darkness, crying, they are in the same group.
Furaha, ushindi, amani, nuru, afya, changamko, hekima ni kundi moja.
Joy, victory, peace, life, health, happiness, wisdom is in the same group.
Sema amen.
Say amen.
Hekima ni kundi moja na nuru, ni kundi moja na utajiri, ni kundi moja na mafanikio, ni kundi moja na afya, ni kundi moja na furaha, ni kundi moja.
Wisdom is in the same group with light, same group with richness, same group with prosperity, same group with health, same group with joy, same group.
Na hilo linatolewa na Mungu.
And that is given by God.
Umaskini, magonjwa, giza, uchawi, upumbavu ni kundi moja, na shetani ndio anatoa.
Poverty, sickness, darkness, witchcraft, foolishness, it is in the same group. And the devil is the one who gives them.
Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema hutoka juu.
The Bible says, it is better than it comes from.
Ndio maana hutakuta Mungu anamwambia mtu wake kwamba nitakubariki, utapata magonjwa, utapata umaskini.
That is why you never find God telling his people that I will bless you. You'll find sickness. You'll find poverty.
Kila akisema nitakubariki, anasema utatajirika, utakuwa na afya, utafanikiwa, utawashinda watu wengine, utakuwa juu ya watu wengine, utatawala, hautatawaliwa.
Whenever he says I will bless you, he means you will be well. You have health. You will prosper. You overcome other people. You'll be above others. You will rule, you will never be ruled.
Ni kundi moja.
It is in the same group.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema inawezekana.
Say it is possible.
Right now is our time to